Ya kwanza tunasema mtu anapolala usingizini kisha akaona mchele katika njozi yake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Maana yake utapata mali kwa tabu sana, atapata mali kwa shida sana, atakumbana na matatizo na misukosuko mingi sana katika maisha yako ya kutafuta mali. Hii ni njozi ya kutaka ya kuota mchele katika njozi, mchele kama mchele. Lakini pia tunasema nukta ya pili ya kuota njozi ya mchele, pia tunasema kuota mchele uliopikwa na ukawa tayari kuliwa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata faida kubwa katika biashara yako. Ukaota mchele uliopikwa na mchele huo upo tayari sasa kwa kuliwa, maana yake utapata faida kubwa katika biashara yako. Lakini pia nukta ya pili ya